Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana ni nzito kweli kweli, kutokana na kwamba ni moja kati ya habari ambazo zimeshangaza watu wengi sana siku hii ya leo, na hii imetokana na mtu mzima Diamond Platnumz bwana amefanya jambo ambalo limewaacha watu wengi sana hoi. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna watu wengi sana walikuwa wakimlalamikia Diamond kwamba atoe kazi. Watu wamekuwa wakimlalamikia sana Diamond atoe kazi, kama nilivyoelezea katika video zilizopita kwamba Platnumz bwana amekuwa, watu wameona kama vile sasa hivi kidogo amekuwa hayuko serious, ukizingatia kwamba kwa mwaka huu hapa 2023 ametoa kazi mbili tu ambayo ni Zuena pamoja na Yatapita, ambapo hizi kazi ukizitazama sio kazi ambazo zinaweza zikampeleka Diamond kimataifa, which means kwamba kwa namna moja au nyingine Watanzania wameona kama vile Diamond amesha give up au amekata tamaa katika swala zima la kupeleka mziki wake kimataifa kama wasanii wengine wa huko Nigeria ambavyo wa level zake ambavyo wanafanya. Umeona bwana eh? So Diamond bwana, watu wamekuwa wakimshutumu na kumlaumu kwa muda mrefu sana kwamba sasa hivi kidogo bwana amepotezea kidogo, yani kwenye upande wa mziki, yani Diamond ameamua kidogo apotee kwa namna moja au nyingine, yani au amerudi nyuma, yani ameamua kidogo awe chill, awe laid back, yani asiwe vile ambavyo watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba atakuwa. So kuna vitu vingi sana vime happen huko mitandaoni, na yeye mwenyewe pia Diamond Platnumz ameamua respond, yani ameamua ajibu kitu ambacho watu wamekuwa wakimuandama kwamba ameamua kama vile a relax sana kwenye upande wa kimataifa. So Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana ameposti na ameelezea hiyo issue, na hiyo issue bwana imemfanya mpaka mmoja kati ya wachezaji soka maarufu sana hapa Afrika Didier Drogba naye pia amekuja mpaka kutoa maoni yake kuhusiana na maamuzi ambayo Diamond ameyafanya. Umeona bwana, kutokana na kwamba watu huku wamelalamika sana kwamba Diamond ameshuka kimziki, hataki tena kufanya mashindano na wasanii wenzie, yani ule ushindani, hali ya ushindani katika mziki wa Diamond Platnumz imepungua. Tunzo za kimataifa hapa Tanzania zimekuwa haziji siku hizi kama zamani ilivyokuaga. Bwana, album hajatoa, huaga tu anaahidi kwamba atatoa album alafu atoi. Alisema pia kwamba mwezi wa Ramadhani ukiisha atatoa ngoma back to back, hajatoa. Lakini pia vile vile kwa mwaka huu hapa ametoa ngoma mbili tu, wakati mwaka huu hapa unavyoanza aliahidi kwamba mwaka huu hatofanya kazi yoyote ile ya kibiashara zaidi, hatofocus sana kwenye biashara bali atafocus kwenye mziki, lakini mambo yamekuwa tofauti, ndo kwanza ameachana kabisa na mziki na ametoa ngoma mbili tu ambazo hazina potential ya kumfikisha yeye kimataifa. So kuna page tofauti tofauti leo zimereact kuhusiana na posti ya Diamond. Diamond ameposti, ameandika kwamba nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa, au kuna mahala pamesalia? Ameuliza hivyo. Oh, The Switch, Mashamsham, Weekend Show na Wasafi, Weekend Shows, Wasafi TV, Singeli Show kwa radio. Kwenye mziki mnisubiri kidogo, bado nina jambo langu kwanza, Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa amesema kwamba Diamond ndo kwanza amewavunja kabisa moyo mashabiki baada ya kusema kwamba yeye kwenye mziki kidogo kwa sasa hivi waendelee kumsubiri kwa sababu bado ana mambo yake pale Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa hiyo ina maana kwamba Diamond ameannounce kwamba kuna vitu anataka avifanye pale Wasafi TV na Wasafi FM. Bwana, kwa hiyo kwenye issue ya mziki kidogo itabidi wasubiri. Umeona bwana, kwenye issue ya mziki itabidi watu ambao walikuwa wanatarajia kwamba Diamond atarudi kwenye mziki au atafanya vitu fulani fulani kwenye mziki vya kimapinduzi, wameambiwa kwamba watulie, wasubiri kidogo. Kwa sasa hivi anataka kufocus zaidi na Wasafi FM, kuna jambo lake anataka kufanya na Wasafi TV. So kwa mashabiki wanazidi wamevunjwa moyo kidogo na Diamond Platnumz, tofauti na vile ambavyo yeye mwenyewe alikuwa ana expect, tofauti na vile ambavyo mashabiki walikuwa wana expect kwamba Diamond atafanya, lakini mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Umeona bwana? So watu wamekuja hapa kuweka maoni yao. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kuna page hapa ameandika kwamba kwenye mziki mnisubiri kidogo, Diamond Platnumz amesema hivyo, alafu akaelezea hapa kwamba kutoka kwenye kurasa wa Instagram wa Simba, Diamond Platnumz amesema kwamba nilidhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa hivi, au kuna mahala pamesalia. Oh, switch the switch ametaja hizo show, afu akasema kwamba kwenye mziki mnisubiri kidogo, bado na jambo langu Wasafi TV na Wasafi FM. Je, unadhani kuna mahala gani pamesalia hapa fanyie kazi? Umeona bwana?
Haya, kuna mtu mwingine hapa, kuna page nyingine hapa ameripoti amesema kwamba bwana ni kwamba Diamond anasema kwamba kwenye mziki mumsubiri kidogo, kuna jambo anataka kulimalizia pale Wasafi Media, kisha ndo atarudi rasmi kwenye mziki. Umeona, hiyo ni page nyingine. Kuna page nyingine hapa tena wameandika kwamba bwana taratibu tu, mwishoni atawaambia kabisa kwamba amepumzika kuimba kwa muda usiojulikana. Yaani kama vile Diamond anataka kujiuzuru hivi kwenye swala zima la mziki na anataka kufocus zaidi kwenye mambo ya biashara zaidi. Okay, kuna mtu hapa anasema bwana Simba anasema kwamba bado hajamalizana na Wasafi TV na Wasafi FM. Kwa mtu anasema bwana Simba hataki tena kwenda kimataifa. Umeona hata Didier Drogba naye pia amekuja amecomment katika hiyo post ya Diamond, ameandika kwamba my bro, alafu akamtag pale Diamond Platnumz, alafu akaweka pale emoji ya moto. Kwa hiyo Didier Drogba ni kama vile amemshauri au kama vile amemsupport Diamond Platnumz kwamba uamuzi ambao ameufanya huo wa kufocus zaidi kwenye biashara ni kitu kizuri. Umeona, ndio maana Didier Drogba amekuja kumsupport. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji international footballer. Bwana, kwa upande alishacheza sana, alifahamika zaidi Didier Drogba wakati anapiga mpira pale Chelsea, na huyu jamani kutoka Ivory Coast. Umeona bwana. Okay, kuna mtu mwingine amesema bwana Didier Drogba amecomment kwenye post ya mwisho ya Diamond Platnumz aliyosema kwamba hatoi wimbo kwa sasa, kuna mambo yake anamalizia kwanza kwenye media. Umeona bwana. Kuna page nyingine hapa amesema kwamba Simba anasema kwamba hajamalizana kabisa na media zake, bado anashughulika nazo na wala hatotoa nyimbo hivi karibuni. Diamond anasema kwamba bado hajamaliza. Unadhani kwamba Diamond bado ana target nini kwa sasa? Okay? Page nyingine hapa amesema kwamba bwana huyu jamaa mnafikiria kwamba Diamond atarudi kwenye mziki sasa hivi, basi imekula kwenu kwa wale ambao mlikuwa mnadhania hivyo. Yeye mwenyewe anasema kwamba bado kuna mambo anataka kuyamalizia kwanza kwenye media zake. Unaona bwana eh? Haya. Page nyingine hapa amekuja ameandika kwamba bado sijamalizana, naombeni tuvumiliane. Umeona eh? Kwenye moja kati ya video aliyoposti CEO wa WCB Wasafi Diamond Platnumz ameweza kuandika maneno kwamba yeye, maneno yenye kutia moyo mashabiki zake, ambapo anadai kwamba wasubirie kidogo kimziki, kuna jambo anataka kulimalizia pale Wasafi Media. Unaona bwana eh? So ndo hicho kitu ambacho kime happen. Kwa hiyo kwa wale wadau ambao au mashabiki wa Diamond ambao walitegemea kwamba atatoa album au atatoa ngoma mpya hivi karibuni, itabidi waendelee kusubiri kwa sababu yeye mwenyewe ametangaza hivyo kwamba bado kuna vitu anataka kuviweka sawa kwenye media zake za Wasafi pale. Kwa hiyo itabidi waendelee kusubiri. Haijulikani kwamba hajasema kwamba wasubiri kwa muda gani, hapana. Yeye tu amesema kwamba itabidi wamsubiri kidogo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo hali ilivyo, na wewe mwenyewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.